Watu wa mkoa wa Mara. Kiukweli tutamkumbuka sana, tuombe watu wa mkoa wa Mwanza huko alikokwenda mpokee na mtendee mema sana. Na niendelee tu kushauri mamlaka za uteuzi, kama atawashinda watu wa mkoa wa Mwanza, basi waturudishie sisi mkoa wa Mara, kwa sababu bado tunamhitaji kweli kweli. Ni mtu mwema na ni mtu mzuri sana. Mwenyezi Mungu amtangulie kwenye kila majukumu anayokwenda. Lakini pia nichukue nafasi kumkaribisha sana Kanali Evans Mtambi, teuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na sisi kama wabunge tunamwahidi tutampa ushirikiano mzuri kwa namna ambavyo yeye atakavyokuwa anahitaji ushirikiano wetu, tuko tayari kumpa ushirikiano kama wabunge. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa kumpongeza mkuu wangu wa wilaya Juma Chikoka kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na wakurugenzi na wakuu wa idara. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Juma Chikoka analetwa wilaya ya Rorya, wengi tulimchukulia kama msanii, hatukujua kipaji na uwezo alionao kwa namna ya kuisimamia na kuiongoza ile wilaya. Mimi nimtakie kila laheri na sisi tuko nyuma yake, aendelee kuchapa kazi. Baada ya hayo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa na miradi mikubwa mizuri aliyofanya ndani ya wilaya yetu ya Rorya, hasa miradi inayogusa wananchi wanyonge, hasa wakina mama. Madaraja mengi kama ambavyo nilikuwa nikisema hapa, wananchi hasa wakina mama walikuwa hawezi kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Mheshimiwa Rais ametupa fedha, tumejenga madaraja haya na sasa hivi wananchi wanapita vizuri sana. Lakini tumejengewa shule mpya zaidi ya 6, zahanati zaidi ya 12 kwenye muda wake wa miaka 3 peke yake. Vituo vya afya viwili tumepata kupitia miaka yake mitatu hii ambayo tunakwenda. Ametupa fedha zaidi ya bilioni 134 kwenye miradi ya utekelezaji wa maji. Kiukweli kabisa Mheshimiwa Rais ametendea mema na yapo mengi ambayo huwezi kuyataja kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Waziri, mimi mchango wangu leo utajikita maeneo mawili. La kwanza, nianze kukuomba. Kipo kituo cha afya cha Rabol ambacho Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya milioni 500. Kituo kile kimekwenda kimefika zaidi ya asilimia 80 mpaka 85, hakijakamilika. Tunaomba fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo hiki ili kiweze kutoa huduma kwa wananchi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni muombe Mheshimiwa Waziri aone namna ya kuwatazama watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, angalau kuwajali kwenye maslahi, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, watu wale kimsingi tumewasahau kwa muda mrefu sana. Tuone namna ambavyo tunaweza tukawajali kwenye maslahi yao ili angalau waendelee kupiga kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwingine Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwenye kituo cha afya cha Nyamagaro. Mheshimiwa Rais ametupa fedha katika vituo viwili vinavyozungumza wilaya ya Rorya pamoja na Nyamagaro, kimeanza kutoa huduma lakini hakina mochwari na baadhi ya majengo mengine hajakamilika. Tusaidie kupeleka fedha ili kukamilisha kituo hiki. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri, ni kushauri sana kufanya tathmini nchi nzima na ikiwemo wilaya ya Rorya, kugundua na kujua idadi ya wanafunzi, idadi ya vijana wanaojitolea kutoa huduma mbalimbali za kielimu kwenye shule za msingi na shule za sekondari, ili angalau tuweze kupata idadi kamili ya hawa vijana, zinapotokea ajira waweze kupata ajira. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, ni vyema ukafanya tathmini kwenye wizara yako ukajua changamoto kwenye shule zote ambalo linawakabili wanafunzi, hasa changamoto ya vyoo, ili angalau fedha ikaenda. Ni aibu sana tunapokwenda Mheshimiwa Waziri kuendelea kuzungumzia kwamba shule fulani na changamoto ya choo, au tunauliza waheshimiwa bunge kwenye maswali ya nyongeza au swali msingi kuhusiana na choo cha shule fulani. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri haya uyafanyie kazi. Lakini la pili kwenye mchango wangu Mheshimiwa Waziri ni fedha za miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Rorya inavyo vyanzo vikuu vya mapato ambapo kikubwa ni uvuvi. Lakini wewe ni shahidi, na bahati nzuri unatoka kwenye maeneo ambayo wanafanya shughuli za uvuvi. Ni shahidi namna ambavyo uvuvi umeathirika kutokana na sababu mbalimbali. Moja, inawezekana ikawa ni tabia, mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia samaki hawapatikani ziwani kwa sababu mbalimbali tu. Kwa hiyo chanzo hiki kimekuwa sio imara sana. Kwa halmashauri ambazo zinafanya shughuli za ambazo zinategemea shughuli ambazo vyanzo sio stable, na nimekuwa nikisema sana, hii ni mara tatu Mheshimiwa Waziri naizungumza. Halmashauri ambazo vyanzo vyake sio stable, sio sustainable, havidumu kwa muda mrefu, na vimekuwa vyanzo hivi ni miaka zaidi ya 40, miaka 50, ndivyo vyanzo ambavyo halmashauri wanavizoea kuendelea mpato. Hawa ndio tuwape fedha za miradi ya kimkakati. Mimi ni mwaka wa tatu Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikiomba wilaya yangu angalau kupata fedha mradi wa kimkakati. Lakini unaweza kaona vyanzo vya mapato ukiacha uvuvi na kilimo, hatuna mradi mwingine wowote ambao serikali imeweka wa kimkakati unaozalisha uchumi kwenye eneo lile. Kwa hiyo hata kama mtawaelekeza wakurugenzi, tunaambia wakurugenzi wabuni chanzo kingine cha mapato, atabuni chanzo lakini hana fedha. Halmashauri ya Rorya inakusanya bilioni 1.5 kwa mwaka. Kwa mwezi ni milioni 120. Huyu mtu ukimwambia buni mradi wa mkakati wa bilioni 100 hawezi kufanya. Kwa mwisho wa siku utajikuta chanzo chake anategemea wananchi, akachukua ushuru kwa wananchi, akakusanya vitu ambavyo kimsingi haviko stable. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye fedha za miradi ya kimkakati tuwapelekee halmashauri hizi ambazo vyanzo vyake sio stable, ikiwemo na halmashauri yangu ya Rorya. Na kwa hilo nimekuwa nikikufuata na nikikuomba sana. Tunaomba tupate soko la samaki pale Shirati. Shirati ni mji unaokuwa, Mheshimiwa Waziri. Leo ukiniambia unakuja Rorya nitakupeleka Shirati, lakini hatuna soko la kisasa la samaki. Na ndio eneo ambalo linatokea sehemu ambayo uzalishaji wa samaki ni sehemu kubwa, shughuli ya kiuchumi ni samaki. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri utusaidie tupate soko pale kubwa la samaki ili liweze kutusaidia kwenye maeneo. Lakini la pili, tupate soko la dagaa kule Mkengwa Kinesi.
Tukipata soko la dagaa kule Mkengwa, kwa haya mawili yatatusaidia angalau kuonesha namna ambavyo tutakuwa tunawasaidia hawa wavuvi, kwa sababu wanavua lakini hawana soko la uhakika. Leo mvuvi anavua anapeleka bidhaa zake Mwanza au Kenya, maanake hana soko la uhakika na bado huyu anatakiwa alipe ushuru. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri kwenye eneo lile uweze kutusaidia, na sio hayo tu, ingewezekana utusaidie hata mkoa mzima wa Mara tupate soko kubwa la samaki, kwa sababu shughuli zetu za kiuchumi kwenye mkoa wa Mara ni pamoja na uvuvi, lakini hatuna soko kubwa la samaki au la dagaa ambao tunajivunia. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri, wakati tunaitazama Rorya pia utazame namna ya kufanya mkoa wa Mara. Kule Kirongwe mpakani, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukiomba pia tupate fedha ya mradi wa kimkakati tujenge soko la kibiashara eneo la Kirongwe. Kirongwe ni sehemu inayopakana Kenya na Tanzania. Leo tunaomba lami iende mpaka Kirongwe, lakini hatuna uzalishaji kwenye eneo lile. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana angalau kwenye fedha zako za miradi ya kimkakati na sisi wananchi wa Rorya tuweze kupata. Ni mwaka wa tatu Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikiomba hili na hakuna utekelezaji. Nikuombe kwa kuwa naamini wewe ni mtekelezaji na ni mfuatiliaji mzuri, wananchi wangu wapate fedha ya mradi mkakati angalau katika hizo nilizotaja, hata kama ni mmoja wa kuanzia, ili waweze kusogea kwenda hatua ya pili. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, ni TARURA. Nilichangia bajeti iliyopita Mheshimiwa Waziri, na nikasema mkoa mzima wa Mara barabara tunazungumzia bajeti ya mwaka uliopita, mpaka ninapozungumza yawezekana ni mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa tatu hakuna mkandarasi aliyekuwa site hata mmoja kwenye bajeti ya mwaka 23 24. Hakuna mkandarasi aliyekuwa site. Zipo sababu mbalimbali ambazo, na namshukuru sana mkurugenzi wa TARURA kwa kazi nzuri kubwa anayoifanya, lakini mfuatilie ujue kwa nini hawajaingia site. Lakini zipo barabara pamoja na kuingia site, barabara za mwaka ulioisha na mwaka huu tunakwenda hazipitiki. Mfano nitakutajia barabara ya kwanza Bukama Nyamagaro. Bukama Nyamagaro, huko Nyamagaro ndo chanzo cha mapato, barabara haipitiki na huwezi kwenda. Kidesi Bitirio haipitiki. Ukitoka Shirati kwenda Rwangenyi haipitiki kabisa. Ingiri Juu Kitembe hauwezi kupita, na maeneo mengine mengi. Barabara Mheshimiwa Waziri zimesimama kwa muda mrefu kwa mkoa wa Mara. Sijajua sababu nini. Inawezekana baadaye utakapokuja kupata majumuisho utatuambia sisi watu wa mkoa wa Mara ni kwa nini barabara zimechelewa sana kuanza. Kama tatizo ni fedha tujue, kama tatizo ni wakandarasi tujue, ni kwa nini mpaka mwaka huu mwezi wa tatu hakuna mkandarasi site. Yaani bajeti tunakwenda kuimaliza hatumuoni mkandarasi site. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ni vyema sisi wananchi tukapata majibu ili tunapokwenda tujue tunawaambia nini wale wananchi, kwa nini barabara zao zimechelewa, na tutakwenda kujadili bajeti ya awamu ya pili. Leo napitisha bajeti ya mwaka wa pili, mwaka uliisha barabara wakandarasi hawajaonekana site. Lakini Mheshimiwa Waziri, sambamba na hili, mimi kipekee pamoja na kwamba hili limechelewa, inawezekana ilikuwa tatizo la kifedha, nichukue nafasi kumpongeza sana mkurugenzi wa TARURA. Sisi watu wa Rorya ametufaa sana. Leo nikianza kutaja miradi mikubwa ambayo imefanywa, namtaja mkurugenzi wa TARURA kwa sababu madaraja tunayozungumza yeye ndio aliyotupa fedha. Juzi tulikuwa na daraja ambalo linawaunganisha wananchi, wamelia zaidi ya miaka 40. Wanasema hawajawahi kuona kiongozi na hawawezi kuvuka upande mmoja kwenda upande wa pili kwa sababu wametenganishwa na mto. Ametupa fedha milioni 95 na daraja lile linajengwa. Kwa hiyo mkurugenzi huyu wa TARURA, Mheshimiwa Waziri, tumpe compliment, tuhakikishe kwamba analindwa na anapewa fedha ili aweze kutekeleza haya ambayo ameyapanga, na mwishoni tukimkwamisha maana yake atashindwa kutekeleza haya ambayo ameyasema kwenye utekelezaji wake. Lakini Mheshimiwa Waziri, la mwisho ni usimamizi wa fedha ya miradi. Mheshimiwa Waziri, na hili ningekuomba sana, upo waraka wa 2009. Waraka huu unawaondoa madiwani. Watu wanaotajwa kwenye waraka kwenye kusimamia fedha za miradi, madiwani hawataji kwenye usimamizi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Yaani mfano tunapeleka fedha nyingi, unasema hapa ametupelekea fedha halmashauri, alafu madiwani kupitia zile kamati zao hawaruhusiwi kutokana na ule waraka 2009 kwenda kukagua miradi ya kimaendeleo. Ndio maana leo mkizungumza miradi mingi, Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wako umekuwa unasuasua sana. Anayeruhusiwa ni kwenda kamati ya fedha peke yake. Haiwezi kwenda kamati ya fedha peke yake ikaleta taarifa kwenye baraza la madiwani. Kama kuna ubadhirifu umekwisha fanyika, maana yake wanatoa taarifa ubadhirifu umeshafanyika kabla ya ukaguzi. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, kama kwa nafasi yako na unaweza, waraka wa 2009 uondoe, ufute kama inawezekana. Peleka waraka ambao utaendana na kasi ya fedha za Mheshimiwa Rais anazopeleka, kwa sababu wakati wa 2009 inawezekana fedha za miradi zilikuwa ni chache sana. Leo fedha zinazokwenda ni nyingi, lazima tuwe tuna jicho la chini. Kamati za bunge zinapokwenda ziende kukagua sehemu ambayo madiwani wamejiridhisha kwamba kweli fedha ile imetumika sawa sawa. Huu waraka huu ndio umekuwa kigezo sasa cha kutokuwakubalia madiwani kwenda kukagua miradi. Ningekuomba fanya review ya huu mradi, madiwani kupitia kamati zao kama zile zilivyo kamati za kibunge waende wakakague miradi hii yote ambayo serikali imepeleka fedha, na wewe mwenyewe utaona ufanisi kwenye maeneo haya na utakuja kuona kwamba kazi kweli inafanyika na fedha hizi tunazozungumza ubadhirifu wa fedha hautakuwepo. Mheshimiwa Spika, baada ya haya machache nizungumze kwa
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.